Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni siku njema tena Mungu ameifanya, siku ya baraka. Tunayo furaha kubwa kwa kuwa Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, tunazidi kuyaona matendo makuu, namna Mungu anavyozidi kutupigania, Mungu anavyozidi kutulinda kile twapo leo. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Alex Mkwama ambaye nachunga kanisa la Uzima katika Neno ambalo liko chini ya Askofu Mkuu Mtume Dr. Moses Kingu, na makao makuu yako Mbezi Malamba Mawili, Dar es Salaam. Mimi niko Mbagala Mbande Kiponza. Ninakushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kwenye mitandao yetu, YouTube Mji wa Raha TV. Nakushukuru sana wewe ambao umesubscribe. Mungu aendelee kukubariki. Lakini wale ambao mnafuatilia kwenye mtandao wa Facebook, wale ambao mna like na kushare na kucomment, Mungu aendelee kulinda maisha yenu. Wale ambao mnanifuatilia pia WhatsApp, neema ya Bwana ikazidi kuwa pamoja na nyinyi. Na wale ambao pia mnanifuatilia kupitia TikTok kwa jina la Alex Mkwama, Mungu aendelee kuwabariki na Mungu aendelee kuachilia neema kwenye maisha yenu. Niko hapa leo kuleta habari njema na ya baraka. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 91 na ule mstari, nianzie mstari wa 14. Biblia inasema Zaburi 91 na ule mstari wa 14, maandiko yanasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Nataka niongelee habari ya maisha ya kukazana kwa kumpenda Mungu. Maandiko anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na nitamweka mahali pa juu, kwa kuwa amelitaja jina langu. Haya maneno ya Mungu yanaonyesha habari ya mtu ambaye ameanza wokovu lakini hajalegea katika wokovu wake. Upendo wake wa yeye na Mungu haujawahi kupoa. Saa zote anaendelea kumpenda Mungu. Saa zote amesimama na Mungu katika maisha yake. Ndipo Mungu mwenyewe kwa kinywa chake anasema, kwa kuwa huyu mtu amekaza kunipenda, nitamuokoa na nitamweka mahali pa juu. Mahali pa juu maana yake ni kuinuliwa na Mungu. Mahali ambapo mtu huyu alikuwepo palikuwa ni mahali pa chini, ambapo yamkini hakuna matumaini, hakuna mafanikio. Lakini kwa sababu amekazana kumpenda Mungu, Mungu anasema nitamuokoa. Nini tunajifunza hapa? Mungu haangalii safari uliyoianza ya kumwabudu na kumtukuza. Mungu anaangalia ni namna gani katika safari uliyoianza haukati tamaa katika kumpenda yeye na kumtumikia yeye. Kwa hiyo Mungu hawezi kuachilia kwa haraka matendo makubwa kwa mtu ambaye ameanza safari ya wokovu. Lakini Mungu ana vipimo vyake. Kwa mujibu wa andiko hili, anaangalia mtu ambaye hajawahi kukata tamaa, amesimama na yeye majira yote, amesimama na yeye masaa yote. Anasema huyo kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na nitamweka mahali pa juu. Maisha yetu ya kiroho tulionayo, tunahitaji kukazana kuendelea kumpenda Mungu. Kwa nini kukazana? Kwa sababu changamoto ni nyingi, vita ni vikali, lakini kadri unavyozidi kumpenda Mungu katikati ya vita, unazidi kusimama na Mungu na kumkiri Mungu saa zote, ndipo Mungu anapoachilia wokovu kwako. Wana wa Israeli walitoka wengi Misri kuelekea Kanaani. Mungu hakuangalia utokaji wao, aliangalia ni akina nani waliokazana kumpenda yeye wakiwa kwenye mazingira magumu. Kuna kipindi waliona njaa, kuna kipindi waliona kiu, hawakupata maji, japo Mungu alifanya miujiza kwa baadaye. Kuna wakati mwingine kulikuwa kuna bahari mbele yao, nyuma kuna jeshi la Farao. Mungu aliangalia ni nani ambaye amekazana kumpenda katikati ya changamoto.
na huyo ndiye aliyemuokoa. Kwa tunaona katika safari ya wana wa Israeli walitoka wengi Misri kwenye mikono ya Farao, lakini ambao walienda kuingia Kanani ni watu wawili tu, Caleb na Yoshua. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Hesabu 14:30 kwamba kwa kuwa Caleb alikuwa na moyo wa utofauti na wengine pamoja na Yoshua, hao ndio watakaorithi nchi ya ahadi ambayo mimi Mungu niliwaahidia. Leo tumekuwa na waamini wengi ambao wanaanza vizuri safari yao ya wokovu, lakini baadaye wakutana na changamoto, upendo wa Mungu unapoa kwao. Kumbuka Mungu alimtumia Yohana aongee na kanisa la Efeso, anasema rudisha upendo wako wa kwanza, maana walipoa katika upendo wao wa kwanza. Baada ya changamoto nyingi kuwapata, upendo wa Mungu kwao ukapoa, wakaanza kurudi nyuma. Lakini maandiko yanasema yule ambaye amekaza kumpenda Mungu ndiye Mungu atakayemuokoa na atamweka mahali pa juu, kwa sababu amekazana kumpenda Mungu. Maisha ya kiroho yanahitaji kukazana kumpenda Mungu na sio kuacha kumpenda Mungu. Kitu gani ambacho kinaonyesha kwamba huyu mtu anampenda Mungu? Ni pale ambapo utaona bidii yake kwa Mungu, namna ya kumwabudu Mungu, namna ya kuhudhuria ibada, namna ya utoaji, namna ya maombi. Ile bidii inayoonekana ndani ya mtu kuhusu Mungu, hiyo ndiyo inayoonyesha kwamba huyu mtu anampenda Mungu. Mungu anatamani kuona bidii kwako ya kumtumikia bila kukata tamaa, bila kurudi nyuma, bila kulegeza hatua zako za kiroho za maombi, bila kulegeza hatua zako za kumtumikia Mungu katika utoaji. Mungu anatamani aone watu kama hao ili apate kuwainua juu. Wengi katika Biblia walioinuliwa na Mungu ni wale ambao walikaza kumpenda Mungu, walikuwa na msimamo kuhusu Mungu, walikutana changamoto nyingi, lakini hawakumwacha Mungu katika maisha yao. Hao ndio Mungu akawainua, akainua majina yao, akainua huduma zao, wakawa ni watu ambao wamekuwa ni majayanti, mashujaa wa imani. Walikazana kupitia changamoto walizonazo, wala hawakuthubutu hata kuongea maneno ya kurudi nyuma au kukata tamaa. Walisimama imara, walimtukuza Mungu, walifanya kazi ya Mungu kwa nguvu zote, wala hawakurudi nyuma. Walisimama na Mungu katika maisha yao. Mungu aliwapigania watu kama hao, na mpaka leo tunashuhudia habari zao. Kuna mtu mmoja anaitwa Paulo. Paulo alikaza kumpenda Mungu, alisimama na Mungu katika mazingira yote. Kumbuka ashakuvuliwa nguo akawa uchi, akapelekwa gerezani akiwa na Sila. Lakini baada ya kutoka pale, injili iliendelea. Upendo wewe na Mungu haukuishia hapo. Na ndio maana akasema katika Warumi 8:31, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Mungu? Akasema, je, ni njaa? Je, ni uchi? Je, ni nini? Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba mtu yoyote aliyekazana kumpenda Mungu, hakuna kitu ambacho kinaweza kumdhoofisha katika maisha alionayo. Lakini angalia leo watu wanaanza vizuri, lakini angalia kadri siku inavyozidi kwenda, wanaanza kupunguza spidi yao ya Mungu kwenye maisha yao. Alikuwa ni muombaji, ana spidi zote, saa zote unamuona anaomba, lakini baada ya muda mfupi yale maombi yanaanza kupungua. Hawezi tena kuomba kwenda kwa masafa. Alikuwa ni mhudhuriaji mzuri wa ibada, lakini baada ya muda mfupi unakuta kanisani haendi tena, anaenda Jumapili kwa Jumapili. Alikuwa ni mtoaji mzuri wa zaka, sadaka, michango mbalimbali, lakini baada ya muda mfupi anaacha au analegea kabisa ile hali ya utoaji, humuoni tena. Sasa watu kama hao, Mungu hawezi kushuka kawaokoa maisha yao. Mungu hawezi akashuka kainua maisha yao. Mungu anahitaji watu ambao wamekaza kumpenda Mungu. Kwa kuwa wamekaza kunipenda, nitamuokoa. Angalia mstari wa 15, Biblia inasema hiyo Zaburi 91:15. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Huyo mtu ambaye amekazana kumpenda Mungu, Mungu anasema atakaponiita mimi Mungu nitamwitikia, na nikishamwitikia nitamtukuza. Na sio kumtukuza tu, nitamuokoa katika taabu anazopitia. Kwa hiyo ili Mungu aweze kusikia maombi ulionayo, anahitaji kuona ndani yako bidii ya kumpenda, namna ya kukazana kuendelea kumpenda Mungu. Kwa hiyo maombi yako hayataenda bure, Mungu atayasikia na atayajibu. Mungu anasikia maombi ya watu wengi, lakini sio maombi ya watu wengi yanajibiwa. Kwa nini hayajibiwi? Kwa nini waombaji hawaoni matokeo wa kile ambacho wamekiomba? Kwa sababu wanambipu Mungu.
Wamelegeza baadhi ya hatua za kumtumikia Mungu. Tukiongelea mtu anayempenda Mungu, anamtumikia Mungu, anaifanya kazi yake, anatembea katika mapenzi makuu ya Mungu. Huyu ndiye anayeonyesha kwamba huyu anampenda Mungu kwenye maisha yake. Maandiko anasema, kwa kuwa umekaza kunipenda, nitakuokoa tabuni, alafu nitakutukuza. Alafu neno lingine maandiko anasema nitamuokoa. Kwa hiyo Mungu atakuokoa endapo umekazana kumpenda yeye, endapo majira yote wewe na Baba, wewe na Mungu, saa zote unamwangalia Mungu kwenye maisha yako, saa zote unamtumikia Mungu kwenye maisha yako. Kama we ni mwimbaji, unamwimbia Mungu kwa viwango bila kuchoka. We ni mhubiri, unahubiri injili bila kuchoka. We ni mtoaji, unatoa bila kuchoka. Mtu wa namna hiyo Mungu lazima ashuke ampiganie katika maisha alionayo. Paulo alipoianza safari hakulegeza hiyo safari yake, alikazana, akasema mambo yote ya zamani na yahesabu kuwa kama mavi kwa ajili ya uzuri usioneneka wa Kristo Yesu. Kwa hiyo alisimama na Mungu katika maisha yao. Sio kama waumini wa leo ambao mnaanza vizuri na mnamaliza vibaya. Miezi miwili unakuwa ni mtumishi mzuri baada ya kuokoka, lakini baada ya miezi miwili hatukuoni tena kanisani, hatukuoni tena kama unawahi ibada, unaanza kuchelewa, unafanya mazoea mbele za Mungu. Sasa mtu kama wewe huwezi kuinuliwa na Mungu. Mungu hawezi akashuka. Kumtumikia Mungu kunahitaji gharama, kunahitaji kujitoa. Ndio maana Yesu anasema kila mtu anayetaka kunifuata mimi na ajikane. Kujikana maana yake ni kuacha ya kwako kuyafanya ya Mungu. Alafu anasema na ajitwishe msalaba wake au aubebe msalaba wake na anifuate. Msalaba unawakilisha mateso. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anajitoa kwa ajili ya Bwana bila kuchoka, na ndio huyo Mungu anasema nitashuka, nitamuokoa. Katika Zaburi 91 mstari wa 14 na kuendelea. Angalia mstari wa 16, maandiko yanasema kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Ukisikia neno nitamshibisha, maana yake ni miaka. Unashibisha miaka, kwa siku nyingi nitakushibisha. Kwa hiyo kadri unavyozidi kumpenda Mungu, Mungu naye ndivyo anavyozidi kuachilia upendo kwako. Na sio upendo tu, miaka yako inazidi kuongezwa. Maandiko anasema Daudi baada ya uzee wake mwingi alikufa akiwa ameshatimiza shauri la Mungu katika uzee wake. Kwa nini Mungu alishibisha miaka ya Daudi? Kwa sababu Daudi alimpenda Mungu kwa viwango vyote. Alimtukuza Mungu bila kujali CV alionayo. Aliishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa wakati wote. Unayenitazama sasa kupitia video hii, ili Mungu aweze kukutendea mambo makubwa kwenye maisha yako, kaza kumpenda Mungu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa, nitamtukuza, nitamuokoa katika taabu zake alizonazo, nitashibisha siku zake. Unapokazana kumpenda Mungu katika maisha yako, Mungu atasimama na wewe. Onyesha bidii ya kumtumikia Mungu. Usikubali kurudi nyuma. Lazima uwe na maisha kujitathmini, uangalie, je, mwaka uliopita nilikuwa na maombi ya level hii? Ni kweli nilikuwa namtumikia Mungu kwa level hii? Kwa nini leo naanza kudidimia? Kwa nini leo naanza kushuka? Siwi na viwango tena vya kumtumikia Mungu kama vya zamani. Jifanyie tathmini mwenyewe. Utagundua kwamba kuna mahali umepoa. Na Mungu hahitaji watu waliopoa. Anasema nataka, Mungu anachukia sana watu ambao wanafanya kazi yake kwa mkono ulegevu. Sio tu kazi, hata kama una maombi yaliyolegea, wakati mwingine unaomba, wakati mwingine uombi. Leo tumekuwa na Wakristo ambao hata usiku wakati wa kulala kuna wengine wanalala bila kuomba. Kwa nini? Kwa sababu walishapauka kwenye ulimwengu wa roho, imani zao zimefifia za wao na Mungu, hakuna upendo tena. Mtu mmoja anaitwa Hana. Hana alikazana kumpenda Mungu, japo alikuwa anasema na Penina huku na huku, lakini moyo wake ulikuwa ni Mungu. Saa zote anatoka Rama anaenda Shilo kwenda kumwomba Mungu, na ilikuwa ni hatua ndefu. Hakuangalia maneno ya Penina namna anavyomsema, kwa sababu ndani ya moyo wake alimpenda Mungu. Kwa hiyo alimtumikia Mungu kwa viwango. Ukimpenda Mungu utajitoa kwa ajili ya kazi yake, utajitoa kuyafanya mapenzi yake, utajituma kumtumikia Mungu, kwa sababu kinachokutuma umtumikie Mungu ni ule upendo ambao uko ndani yako. Ni kama watu wenye mahusiano wanaopendana, huwezi kulala bila kuongea naye, huwezi kulala bila kuchati naye, unatamani ufanye vitu vikubwa kwa huyo unayempenda. Sasa kwa Mungu ni zaidi. Mtu anayempenda Mungu anatamani amfanyie Mungu vitu vikubwa zaidi, anatamani afanye kitu kwa kiwango.
Kwa sababu kinachomsukuma afanye kitu kwa kiwango ni ule upendo ambao uko ndani yako. Ndugu yangu ambao unanitazama sasa, tupo kwenye ulimwengu wa nyakati za mwisho ambao dunia inakazana sana kutudhoofisha, kutukatisha tamaa, kutulegeza kwenye nguvu za kuomba, kuhakikisha imani zetu zinatindika. Usikubali kulegea, usikubali kukata tamaa, usikubali kuvunjika moyo, na usikubali kuvunjwa moyo na mtu yeyote, hata kama ni mchungaji. Usikubali akakuvunja moyo, hata kama ni rafiki yako, mtu wako wa karibu, usikubali akakuvunja moyo. Hakikisha chemichemi ndani ya moyo wako ya kumpenda Mungu inazidi kuongezeka na sio kushuka chini. Usikubali ukawa low. Jitahidi sana muombe Mungu uwe hai kwenye viwango vya kiroho. Ukiwa hai kwenye viwango vya kiroho utamwona Mungu. Mungu atashuka na atakupigania. Omba kwa bidii, imba kwa bidii, mtumikie Mungu kwa bidii, bila kukata tamaa, bila kuacha, bila kulegea. Mungu atashuka na atakupigania. Kwa kuwa umekaza kumpenda Mungu, Mungu atakuokoa katika taabu unazopitia. Utamuita, ataitika, atajibu mahitaji ulionayo. Ni mimi mtumishi wa Mungu, mchungaji Alex Mkwama, ambaye anachunga kanisa la Uzima katika Neno Mji wa Raha. Niko Mbagala, Mbande, Kiponza, Dar es Salaam. Mungu akubariki sana. Jitahidi ungana nami kwenye ukurasa wa YouTube Mji wa Raha TV, pamoja na TikTok Alex Mkwama, pamoja na Facebook Alex Mkwama. Mungu akubariki sana, uwe na wakati wenye baraka. Unahitaji maswali, unahitaji maombi, chukua namba hii itakusaidia. 0619 81 2000. 0619 81 2000. Mungu akubariki sana. Tunawakaribisha watu wote kupitia ibada zinazoendelea hapa. Kwa wale ambao mko Dar es Salaam, karibia sana Mbagala, Mbande, Kiponza, tuko hapa nyuma ya Free Park barabarani karibu kabisa, karibu na uwanja wa Azam. Ubarikiwe sana na Mungu aendelee kukutia nguvu. Amen, amen.